Mara zote siri huwa ni ya mtu mmoja tu.
Love, love, love me again. Love me again, nipende tena. Mpenzi, moyo wangu walia usiku na mchana.
Licha ya Suzi kuamini kwamba siri huwa ni ya mtu mmoja, lakini pia aweze kukumbuka kwamba roho ya mtu huwa haiendi bure, yaani haki ya mtu huwa haipotei hivi hivi. Hata kama ipite miaka mingapi, lazima tu ile roho ambayo uliitoa iweze kujibu. Sasa kitu anachokifanya huyu Suzi ni kitu cha kinyama sana, yani ni roho mbaya zaidi ya roho mbaya kweli kweli. Yani naamini kwamba hiki kitu hapa duniani kuna watu kama hawa, yani ni kwamba yeye hawazi kabisa na huwa anaangalia upande wake, yani yeye kuwa mtu yeye huwa anaona ni kitu cha kawaida tu. Sasa ataua watu wangapi kwamba ili kusudi aweze kuhakikisha anahakikisha kwamba mambo yake yanakwenda sawa, inabidi aweze kuwa karibia watu wote hadi sisi watazamaji, kwa sababu sisi watazamaji pia tumeshakwisha kuona namna gani kitu gani alichokifanya. Kwa hivyo moja kwa moja mwisho wake lazima uweze kuwa mbaya, kwa sababu issue tunaoita uchunguzi huwa ni kitu ambacho huwa hakidanganyi. Hebu imagine kwamba wakianza kufuatilia ile namba iliyomtumia ile video ni nani, kwa hivyo wataweza kumjua mapema hasa, lakini pia kupitia vile anavyojishuku, lakini pia kwenye kuwaza namna ambavyo anavyoambiwa. Kwa mfano kitendo alichoambiwa pale na Winnie kwamba Mzee Tano kaenda polisi, ni kitu ambacho alikifikiria sana na kilimpa pressure na aliwaza zaidi kama kupata mshtuko fulani hivi, kitu ambacho kinaashiria wazi vitu kama vile basi kuna siku moja vitakuja kumponza. Sasa na imani kubwa endelea kuenjoy na kufurahia kile kinachojili. Kitu cha msingi tu nijuze hapo kwenye comment kwamba kwa upande wako swala la Winnie, swala la Suzi, je, umesha kukutana na watu kama hao wenye roho mbaya hivi? Na je, unahisi Suzi roho yake ni mbaya kwenye kuigiza au hata maisha ya kawaida kwa jinsi unavyomtazama? Yapi maoni yako hasa? Tujuze kwenye comment. Lakini kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, kwa sababu huyu Suzi kwanza na kasura kazuri tu, ni mzuri, yani kifupi ni mrembo, lakini ana roho mbaya sana. Tujuze hapo kwenye comment, alafu kisha kitu cha msingi hakikisha unabonyeza neno subscribe. Sasa nikualike moja kwa moja, kama umeshakwisha kubonyeza neno subscribe, basi shukrani za dhati zikuende kwako, lakini kama bado hujabonyeza neno subscribe, basi nikusii tafadhali na kuomba niko chini ya miguu yako, bonyeza neno subscribe, alafu kisha nikualike moja kwa moja tuweze kuangazia uchambuzi kwa kina. Sasa tukiangazia vitu vingi kweli kweli, hususa ni kufahamisha hasa yale matukio ambayo yanakwenda kujiri katika hatua inayofuata. Sasa tukianza mwanzoni kabisa, tuliweza kuona namna gani ambavyo kulikuwa na mtafaruku mkubwa sana ambao ulitokea kati ya Mzee Tano na John ambaye kwa sasa hawataki masiala. Sasa hiyo ikapelekea waweze kupiga simu na baadaye wakawa wamemuita yule rafiki yake na yule Lolita ambaye alikuja pale kumpa huduma pale. Sasa kama kawaida yake Suzi amekuwa akipenda kuwatumia watu. Sasa akahitaji aweze kumtumia na moja kwa moja yule mgeni ambaye alikuwa amekuja kuweza kumpa huduma alikataa kwa sababu kwa sababu kwanza ameshaolewa. Mmoja kati ya wadada ambao wanajiheshimu sana ambao wapo katika tamthilia hii ni pamoja na yule dada. Kwa hivyo moja kwa moja kwa upande mzima wa Suzi hapo kimemlamba. Malengo yake yote kuweza kuyatimiza ni kitu ambacho kiufupi hakitoweza kufanikiwa kutokana kwamba na namna mambo yanavyokwenda kwa sasa. Basi wakati hayo yanajiri, endelea kuenjoy na kufurahia kile kinachojiri. Kitu cha msingi tuendelea kuwa na sisi, hasa kubonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii. Lakini kama vile kama unayo maoni yote unaweza kujuza kwenye comment kuhusiana na namna gani ushauri wako kwa sasa, kwa sababu tamthilia hii kuna namna ambavyo kila siku mawazo yanakuwa ni mengi sana kwamba tamthilia hii iweze kutamatika. Baadhi ya crew, yani waigizaji wenzetu wanasema kwamba hapana, iendelee. Je, mashabiki nyinyi mnasemaje kwamba iendelee au ianzishwe tamthilia mpya au iweze kuitwa season 2? Pia dondosha maoni yako hapo chini, alafu kisha kama mashabiki wengi wakiona wakiridhia, basi mambo yanaweza kuwa fresh kabisa na kitu kikakwenda sawa vizuri kabisa. Sasa wakati hao yalipojiri ni kwamba tuliweza kuona tukio pia la kuhuzunisha hasa kwa upande mzima wa Semeni, ambapo wakati anawasiliana kumbe alikuwa anawasiliana na mke wa mwanasheria. Mke wa mwanasheria akapanga waweze kukutana, ambaye ni Masailo Mwamba mwenyewe.
Sasa mke wa mwanasheria ndo kaja rasmi, tumeweza kumuona na amekuja akiwa na huzuni kweli kweli, akiwa analia na maumivu na machozi akiwa anamtoka, kitu ambacho kiukweli kiufupi na pia kinaumiza sana. Sasa licha ya hayo yote, yote yanayojiri ni kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vikiendelea, na yote hayo bado kuna maswali mengi sana ambayo bado tunajiuliza kwamba mwisho wa siku sasa itakuwaje, hasa kwa upande mzima wa huyu ambaye ni mwanasheria, huyu ambaye ni Semeni, kwamba je, mwisho wa siku atafanyeje sasa, kwa sababu licha ya kumuonea huruma na nini, kuongea yale yote, maumivu yote, kiufupi ni kwamba mke wa huyu mwanasheria, mke wa Mwanasailo hajui kabisa kama Semeni ana ujauzito. Ndicho kitu cha kipekee ambacho hakijui. Labda anajua tu labda huyu ana mipesa mingi anamlea yule kijana. Kitu ambacho hajui ni kwamba hadi hapo ana ujauzito wa yule jamaa. Sasa bado yani fumbuzi bado halijatokea. Kiufupi ni inaumiza sana kwa namna ambavyo alivyokuwa akilia, yani inaumiza sana. Issue ni kwamba tu kwamba je, nini hatima ya yote, kwamba mimba itatoka au itakuwaje? Na kumbuka ili swala bado halijafahamika, yani hasa kwa upande mzima wa wanafamilia hapo, manake inamaanisha kwamba mzee Tano na nini wengine hawajafahamu. Sasa je, ikija ikafahamika sijui itakuwaje? Mambo ni mazito kweli kweli. Sasa kwa wakati mwingine tumeweza kuona pia kwa upande mzima wa huyu mwamba mwenyewe ambaye ni King kapokea ugeni pale wa nani huyu ambaye ni Winnie kaenda kumuona. Sasa Winnie kaenda kumuona, lakini lengo zima ikienda kumpatia habari ambazo anajua kabisa na uhakika zitaenda kumchoma na kuweza kumuumiza. Habari zenyewe ni kuhusiana na namna ambavyo kwa sasa kumekuwa na sintofahamu hasa kwa upande mzima wa kwamba tayari mzee Tano amekubaliana na amekubali aweze kumuoa mzee Tano, amekubali aweze John aweze kumuoa huyu ambaye amekubali aweze kumuoa. Sasa hapo kuna kazi kubwa na nzito sana kweli kweli, kwamba sasa itakuwaje kwamba amekubali aweze kumuoa sawa, lakini bado kuna mambo ambayo ni mazito kweli kweli, kwamba je, bado itakuwaje King atakubaliana na hayo. Lakini kiufupi binafsi kwa vile naelewa kinachoendelea ni kwamba King amekubali, ameshtuka tu kwa sababu tu ya vile ambavyo ameshtushwa kwamba imekuwaje kuwaje kwamba mzee Tano amekubaliana na yeye kuweza kumuoa. Kwa nini mzee Tano hajampa taarifa John? Hicho ndicho kitu ambacho kinachomwazisha, lakini yeye kwa upande wake huwa na hisia na upande na Sandra zimesha kwisha kupungua sana, ni vile tu labda inakuwa hivyo. Sasa katika sini ya mwisho ambayo tumeweza kuiona hasa kwa upande mzima wa huyu ambaye ni moja kwa moja kwa upande mzima wa Suzi. Suzi bana akaamua kuwaua wale vijana, ikiwa ni kuweza kuhakikisha anafuta ushahidi hata wa polisi. Kitu ambacho hajui ni kwamba kuwaua hawa pia anazidi kuongeza ushahidi, kwa sababu kama polisi wakija kuwachukua hawa alafu kisha wakapekua simu zao na kuja kuona mawasiliano ya mwisho wameyafanya na nani, kwa hivyo atakuwa hatiani na hatarini, kwa sababu ataulizwa kwamba ana uhusiano gani na wao, mara mwisho umefanya nini hivyo. Kwa hivyo bado kuna kazi nzito sana ambayo ipo. Kicha msingi tuendelea kuenjoy na kufurahia na kuweza kujifunza vitu vingi sana. Hakikisha tunabonyeza neno subscribe, kisha tukutane muda na saa mwingine. Asante kwa kuwa na mimi. Mimi naitwa Mr. Bongo Movie Network. Asante. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen on the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer. This video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people.
This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Licha ya Suzi kuamini kwamba siri huwa ni ya mtu mmoja, lakini pia aweze kukumbuka kwamba roho ya mtu huwa haiendi bure, yaani haki ya mtu huwa haipotei hivi hivi. Hata kama ipite miaka mingapi, lazima tu ile roho ambayo uliitoa iweze kujibu. Sasa kitu anachokifanya huyu Suzi ni kitu cha kinyama sana, yani ni roho mbaya zaidi ya roho mbaya kweli kweli. Yani naamini kwamba hiki kitu hapa duniani kuna watu kama hawa, yani ni kwamba yeye hawazi kabisa na huwa anaangalia upande wake, yani yeye kuwa mtu yeye huwa anaona ni kitu cha kawaida tu. Sasa ataua watu wangapi kwamba ili kusudi aweze kuhakikisha anahakikisha kwamba mambo yake yanakwenda sawa, inabidi aweze kuwa karibia watu wote hadi sisi watazamaji, kwa sababu sisi watazamaji pia tumeshakwisha kuona namna gani kitu gani alichokifanya. Kwa hivyo moja kwa moja mwisho wake lazima uweze kuwa mbaya, kwa sababu issue tunaoita uchunguzi huwa ni kitu ambacho huwa hakidanganyi. Hebu imagine kwamba wakianza kufuatilia ile namba iliyomtumia ile video ni nani, kwa hivyo wataweza kumjua mapema hasa, lakini pia kupitia vile anavyojishuku, lakini pia kwenye kuwaza namna ambavyo anavyoambiwa. Kwa mfano kitendo alichoambiwa pale na Winnie kwamba Mzee Tano kaenda polisi ni kitu ambacho alikifikiria sana na kilimpa pressure na aliwaza zaidi kama kupata mshtuko fulani hivi, kitu ambacho kinaashiria wazi vitu kama vile basi kuna siku moja vitakuja kumponza. Sasa na imani kubwa endelea kuenjoy na kufurahia kile kinachojili. Kitu cha msingi tu nijuze hapo kwenye comment kwamba kwa upande wako swala la Winnie, swala la Suzi, je, umesha kukutana na watu kama hao wenye roho mbaya hivi? Na je, unahisi Suzi roho yake ni mbaya kwenye kuigiza au hata maisha ya kawaida kwa jinsi unavyomtazama? Yapi maoni yako hasa? Tujuze kwenye comment. Lakini cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, kwa sababu huyu Suzi kwanza na kasura kazuri tu, ni mzuri, yani kifupi ni mrembo, lakini ana roho mbaya sana. Tujuze hapo kwenye comment, alafu kisha kitu cha msingi hakikisha unabonyeza neno subscribe. Sasa nikualike moja kwa moja, kama umeshakwisha kubonyeza neno subscribe, basi shukrani za dhati zikuende kwako, lakini kama bado hujabonyeza neno subscribe, basi nikusii tafadhali na kuomba niko chini ya miguu yako, bonyeza neno subscribe, alafu kisha nikualike moja kwa moja tuweze kuangazia uchambuzi kwa kina. Sasa tukiangazia vitu vingi kweli kweli, hususa na kufahamisha hasa yale matukio ambayo yanakwenda kujiri katika hatua inayofuata. Sasa tukianza mwanzoni kabisa, tuliweza kuona namna gani ambavyo kulikuwa na mtafaruku mkubwa sana ambao ulitokea kati ya Mzee Tano na John ambaye kwa sasa hawataki masiala. Sasa hiyo ikapelekea aweze kupiga simu na baadaye wakawa wamemuita yule rafiki yake na yule Lolita ambaye alikuja pale kumpa huduma pale. Sasa kama kawaida yake Suzi amekuwa akipenda kuwatumia watu. Sasa akahitaji aweze kumtumia na moja kwa moja yule mgeni ambaye alikuwa amekuja kuweza kumpa huduma alikataa kwa sababu kwa sababu kwanza ameshaolewa. Mmoja kati ya wadada ambao wanajiheshimu sana ambao wapo katika tamthilia hii ni pamoja na yule dada. Kwa hivyo moja kwa moja kwa upande mzima wa Suzi hapo kimemlamba, malengo yake yote kuweza kuyatimiza ni kitu ambacho kiufupi hakitoweza kufanikiwa kutokana kwamba na namna mambo yanavyokwenda kwa sasa. Basi wakati hayo yanajiri, endelea kuenjoy na kufurahia kile kinachojiri. Kitu cha msingi tuendelea kuwa na sisi, hasa kubonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii. Lakini kama vile kama unayo maoni yote unaweza kujuza kwenye comment kuhusiana na namna gani ushauri wako kwa sasa, kwa sababu tamthilia hii kuna namna ambavyo kila siku mawazo yanakuwa ni mengi sana kwamba tamthilia hii iweze kutamatika. Baadhi ya crew, yani waigizaji wenzetu wanasema kwamba hapana, iendelee. Je, mashabiki nyinyi mnasemaje kwamba tuendelee au ianzishwe tamthilia mpya au iweze kuitwa season 2? Pia dondosha maoni yako hapo chini, alafu kisha kama mashabiki wengi wakiona wakiridhia, basi mambo yanaweza kuwa fresh kabisa na kitu kikakwenda sawa vizuri kabisa. Sasa wakati hao yalipojiri ni kwamba tuliweza kuona tukio pia la kuhuzunisha, hasa kwa upande mzima wa Semeni, ambapo wakati anawasiliana kumbe alikuwa anawasiliana na mke wa mwanasheria. Mke wa mwanasheria akapanga waweze kukutana, ambaye ni Masailo Mwamba mwenyewe.
Sasa mke wa mwanasheria ndo kaja rasmi, tumeweza kumuona na amekuja akiwa na huzuni kweli kweli, akiwa analia na maumivu na machozi akiwa anamtoka, kitu ambacho kiukweli kiufupi na pia kinaumiza sana. Sasa licha ya hayo yote, yote yanayojiri ni kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vikiendelea, na yote hayo bado kuna maswali mengi sana ambayo bado tunajiuliza kwamba mwisho wa siku sasa itakuwaje, hasa kwa upande mzima wa huyu ambaye ni mwanasheria, huyu ambaye ni Semeni, kwamba je, mwisho wa siku atafanyeje sasa? Kwa sababu licha ya kumuonea huruma na nini, kuongea yale yote, maumivu yote, kiufupi ni kwamba mke wa huyu mwanasheria, mke wa Mwanasailo hajui kabisa kama Semeni ana ujauzito. Ndicho kitu cha kipekee ambacho hakijui. Labda anajua tu labda huyu ana mipesa mingi anamlea yule kijana. Kitu ambacho hajui ni kwamba hadi hapo ana ujauzito wa yule jamaa. Sasa bado yani fumbuzi bado halijatokea. Kiufupi ni inaumiza sana kwa namna ambavyo alivyokuwa akilia, yani inaumiza sana. Issue ni kwamba tu kwamba je, nini hatima ya yote, kwamba mimba itatoka au itakuwaje? Na kumbuka ili swala bado halijafahamika, yani hasa kwa upande mzima wa wanafamilia hapo, manake anamaanisha kwamba mzee Tano na nini wengine hawajafahamu. Sasa je, ikija ikafahamika sijui itakuwaje? Mambo ni mazito kweli kweli. Sasa kwa wakati mwingine tumeweza kuona pia kwa upande mzima wa huyu mwamba mwenyewe ambaye ni King kapokea ugeni pale wa nani huyu ambaye ni Winnie kaenda kumuona. Sasa Winnie kaenda kumuona, lakini lengo zima ikienda kumpatia habari ambazo anajua kabisa na uhakika zitaenda kumchoma na kuweza kumuumiza. Habari zenyewe ni kuhusiana na namna ambavyo kwa sasa kumekuwa na sintofahamu hasa kwa upande mzima wa kwamba tayari mzee Tano amekubaliana na amekubali aweze kumuoa mzee Tano, amekubali aweze John aweze kumuoa huyu ambaye amekubali aweze kumuoa. Sasa hapa kuna kazi kubwa na nzito sana kweli kweli kwamba sasa itakuwaje kwamba amekubali aweze kumuoa sawa, lakini bado kuna mambo ambayo ni mazito kweli kweli kwamba je, bado itakuwaje, King atakubaliana na hayo. Lakini kiufupi binafsi kwa vile naelewa kinachoendelea ni kwamba King amekubali, ameshtuka tu kwa sababu tu ya vile ambavyo ameshtushwa kwamba imekuwaje kuwaje kwamba mzee Tano amekubaliana na yeye kuweza kumuoa, na kwa nini mzee Tano hajampa taarifa John. Hicho ndicho kitu ambacho kinachomwazisha, lakini yeye kwa upande wake huwa na hisia na upande na Sandra zimesha kwisha kupungua sana, ni vile tu labda inakuwa hivyo. Sasa katika sini ya mwisho ambayo tumeweza kuiona hasa kwa upande mzima wa huyu ambaye ni moja kwa moja kwa upande mzima wa Suzi. Suzi bana akaamua kuwaua wale vijana, ikiwa ni kuweza kuhakikisha anafuta ushahidi hata wa polisi. Kitu ambacho hajui ni kwamba kuwaua hawa pia anazidi kuongeza ushahidi, kwa sababu kama polisi wakija kuwachukua hawa alafu kisha wakapekua simu zao na kuja kuona mawasiliano ya mwisho wameyafanya na nani, kwa hivyo atakuwa hatiani, atakuwa hatiani na hatarini, kwa sababu ataulizwa kwamba ana uhusiano gani na wao, mara mwisho wamefanya nini hivyo. Kwa hivyo bado kuna kazi nzito sana ambayo ipo. Kicha msingi tuendelea kuenjoy na kufurahia na kuweza kujifunza vitu vingi sana. Hakikisha tunabonyeza neno subscribe, kisha tukutane muda na saa mwingine. Asante kwa kuwa na mimi. Mimi naitwa Mr. Bongo Movie Network. Asante. Licha ya Suzi kuamini kwamba siri huwa ni ya mtu mmoja, lakini pia aweze kukumbuka kwamba roho ya mtu huwa haiendi bure, yaani haki ya mtu huwa haipotei hivi hivi. Hata kama ipite miaka mingapi, lazima tu ile roho ambayo uliitoa iweze kujibu. Sasa kitu anachokifanya huyu Suzi ni kitu cha kinyama sana, yani ni roho mbaya zaidi ya roho mbaya kweli kweli. Yani naamini kwamba hiki kitu hapa duniani kuna watu kama hawa, yani ni kwamba yeye hawazi kabisa na huwa anaangalia upande wake, yani yeye kuwa mtu yeye huwa anaona ni kitu cha kawaida tu. Sasa ataua watu wangapi kwamba ili kusudi aweze kuhakikisha anahakikisha kwamba mambo yake yanakwenda sawa, inabidi aweze kuwa karibia watu wote hadi sisi watazamaji, kwa sababu sisi watazamaji pia tumeshakwisha kuona namna gani kitu gani alichokifanya. Kwa hivyo moja kwa moja mwisho wake lazima uweze kuwa mbaya, kwa sababu issue tunaoita uchunguzi huwa ni kitu ambacho Huwa akidanganyi. Hebu imagine kwamba wakianza kufuatilia ile namba iliyomtumia ile video ni nani, kwa hivyo wataweza kumjua mapema hasa, lakini pia kupitia vile anavyojishuku, lakini pia kwenye kuwaza namna ambavyo anavyoambiwa. Kwa mfano kitendo alichoambiwa pale na Winnie kwamba Mzee Tano kaenda polisi, ni kitu ambacho alikifikiria sana na kilimpa pressure na aliwaza zaidi kama kupata mshtuko fulani hivi, kitu ambacho kinaashiria wazi vitu kama vile basi kuna siku moja vitakuja kumponza. Sasa na imani kubwa endelea kuenjoy na kufurahia kile kinachojili. Kitu cha msingi tu nijuze hapo kwenye comment kwamba kwa upande wako swala la Winnie, swala la Suzy, je, umesha kukutana na watu kama hao wenye roho mbaya hivi? Na je, unahisi Suzy roho yake ni mbaya kwenye kuigiza au hata maisha ya kawaida kwa jinsi unavyomtazama? Yapi maoni yako hasa? Tujuze kwenye comment. Lakini cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, kwa sababu huyu Suzy kwanza na kasura kazuri tu, ni mzuri, yani kifupi ni mrembo, lakini ana roho mbaya sana. Tujuze hapo kwenye comment, alafu kisha kitu cha msingi hakikisha unabonyeza neno subscribe. Sasa nikualike moja kwa moja, kama umeshakwisha kubonyeza neno subscribe, basi shukrani za dhati zikuende kwako, lakini kama bado hujabonyeza neno subscribe, basi nikusii tafadhali na kuomba niko chini ya miguu yako, bonyeza neno subscribe, alafu kisha nikualike moja kwa moja tuweze kuangazia uchambuzi kwa kina. Sasa tukiangazia vitu vingi kweli kweli, hususa ni kufahamisha hasa yale matukio ambayo yanakwenda kujili katika hatua inayofuata. Sasa tukianza mwanzoni kabisa, tuliweza kuona namna gani ambavyo kulikuwa na mtafaruku mkubwa sana ambao ulitokea kati ya Mzee Tano na John ambaye kwa sasa hawataki masiala. Sasa hiyo ikapelekea aweze kupiga simu na baadaye wakawa wamemuita yule rafiki yake na yule Lolita ambaye alikuja pale kumpa huduma pale. Sasa kama kawaida yake Suzy amekuwa akipenda kuwatumia watu. Sasa akahitaji aweze kumtumia na moja kwa moja yule mgeni ambaye alikuwa amekuja kuweza kumpa huduma alikataa kwa sababu kwa sababu kwanza ameshaolewa. Mmoja kati ya wadada ambao wanajiheshimu sana ambao wapo katika tamthilia hii ni pamoja na yule dada. Kwa hivyo moja kwa moja kwa upande mzima wa Suzy hapo kimemlamba, malengo yake yote kuweza kuyatimiza ni kitu ambacho kiufupi hakitoweza kufanikiwa kutokana kwamba na namna mambo yanavyokwenda kwa sasa. Basi wakati hayo yanajili, endelea kuenjoy na kufurahia kile kinachojili. Kitu cha msingi tuendelea kuwa na sisi, hasa kubonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii. Lakini kama vile kama unayo maoni yote unaweza kujuza kwenye comment kuhusiana na namna gani ushauri wako kwa sasa, kwa sababu tamthilia hii kuna namna ambavyo kila siku mawazo yanakuwa ni mengi sana kwamba tamthilia hii iweze kutamatika. Baadhi ya crew, yani waigizaji wenzetu wanasema kwamba hapana,